Support all amateur sports like amputee football and other branches in the world, all over the world, and also in Tanzania.
No, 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 no. It's not now. At the 9.
We are organizing sports events like golf tournaments.
You have to carry that amount, 1,285.
We have a global golf tournament, Turkish Airlines World Amateur Series, and it's one of the leg is organizing in the Tanzania.
Take that. Sorry?
And also, we are supporting the amputee football in Tanzania. Latest, we sent 2 players to Turkey for the trainings, and they are doing great job currently.
I don't know. You communicated with whom before? That's why they issued the ticket. That's why I told you you have to communicate with the person.
Now it's a pleasure to support also Tanzanian press, sports press.
Just write even a message to him.
We are sending them to International Sports Journalism Congress, and it's a big pleasure for us.
Because this ticket, is not one ticket.
Turkish Airlines wamecover usafiri kwa ajili ya mshiriki ambaye ataenda kule, ni ya kwenda na kurudi, full free ticket kwa ajili ya mshiriki ya kwenda na kurudi, yote ni covered ambayo Turkish Airlines wao tumesupport katika kushiriki katika huo mkutano. Kutoa ticket kwetu sisi ni furaha kwetu kuwapa support kwa sababu tumekuwa nao vizuri, tunashirikiana vizuri kwenye mambo ya kibiashara.
Whom did you speak with before? Sorry? Small. Okay.
Kwa hiyo tuna furaha kwenda kwa Mtanzania kwenda ku participate katika hiyo kongamano la 82, right?
Okay, fine. Let me try to communicate with him. Thank you. Bye bye.
Nchini Switzerland. Kwa hiyo tuna furaha as Turkish Airlines kwa Mtanzania kwenda ku participate katika hiyo kongamano. Kwa hiyo tume provide ticket ya kwenda na kurudi kwa ajili ya kwenda kuwakilisha Tanzania.
Napenda kulishukuru shirika la ndege la Uturuki kwa kudhamini kugharamia safari hii ya kwenda kuwakilisha Tanzania katika mkutano wa Congress ya chama cha waandishi wa habari cha dunia AIPS kitakachofanyika Lausanne, Uswisi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano. Tunawashukuru sana kwa sababu tulipata mwaliko huu karibuni hapa, tukawa tuna struggle namna ya kupata ticket na wao walikubali kutupatia ticket. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tutaendelea kufanya kazi pamoja nanyi. Asanteni sana.
Mkuu wa waandishi wa habari za michezo kwenye chama cha kimataifa cha waandishi wa habari za michezo kinaitwa AIPS, ambacho makao yake makuu yako Uswizi. Kwa hiyo kwenye mkutano ule kuna watu aina mbalimbali wanachama huwa wanaalikwa. Kwa hiyo miongoni mwa walioalikwa ni Bwana Msongeli Kilinga ambaye ni mhariri wa michezo wa Daily News, lakini pia viongozi wa TASWA huwa wanaalikwa, wanakwenda kwenye mkutano kama wa viongozi, lakini kuna kwa wengine wa wanachama wa kawaida ambao ni wa muda mrefu kwenye AIPS ambao wanakuwa wanajigharamia. Sasa tulivyopata hiyo mwaliko kwa ajili ya memba wetu, tukaomba watu wa Turkish Airlines na tunawashukuru kwamba wametoa tiketi hiyo moja kwa ajili ya huyo memba kuhudhuria kwenye kongamano hilo la 82, ambapo pia kutakuwa kuna tuzo kwa ajili ya waandishi wa habari wa kada mbalimbali au wa nyanja mbalimbali duniani. Kwa hivyo mkutano unaanza kesho kule Lausanne, ambapo kwa kesho ni kamati ya utendaji na Jumatatu ni wajumbe wengine. Kwa hiyo mpaka tarehe 24 atahudhuria Bwana Kilinga, lakini pia na viongozi wa TASWA wamefanya juhudi pia watakwenda kwenye mkutano huo.